Naam, vipi wapenzi watazamaji, natumai mahali popote pale mlipo hujambo, na mimi hapa sijambo. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News na Kenya News Alert. Leo hii tupo hapo mjini kuzungumza na Wakenya watuambie vipi yale maneno ambayo Raila Amolo Odinga anasema hayupo kwa serikali, wao wanaonelea vipi au ni kufumba wao tumacho? Hebu tusikie wananchi na mmoja ambaye amekuwa mwanaharakati kwa siku mingi anasema vipi kuhusiana na maneno hayo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina anaitwa Isaac.
Naam.
Kwa majina anaitwa Isaac Otieno, Secretary General wa Bunge la Mwananchi Kenya.
Naam.
Yeah.
Leo hii Raila Amolo Odinga amekuwa kule Kiambu na wakati mwingine ulisema kwamba nyinyi hamuingii kwa serikali, mmemwacha ingie kule. Na kule Kiambu ametaja akasema kwamba yeye hayupo kwa serikali, William Samoei Ruto ndiye aliyemtafuta kuingia kwa serikali. Maneno hayo nyinyi mwayachukulia vipi na uchanganyiko huyo?
Kidogo Raila ameongea ukweli, kidogo amedanganya, sababu sahii ameungana na muongo. Huenda anajifunza uongo pia yeye. Lakini kusema ukweli, Ruto ndiye alitafuta Raila ili at least apate hiyo nguvu ya kugovern the country because tulikuwa tumemlemea kama wananchi. Yeah. But Raila kusema yuko kwa serikali na vyeo mingi ambaye serikali inafaa iongoze katika bunge, chama yake inapewa. Hapo amedanganya, hapo ameingia kwa uongo ya Ruto sasa. Eh? Ukweli ile amesema ni alitafutwa. Hiyo ni ukweli. Na kusema yuko kwa serikali ni uongo, sababu watu wake wako ndani ya serikali. Eh? So kutuambia yuko serikali, anaangalia mood ya nchi venye iko, mood ya wananchi venye iko. Kila mahali akienda anaangalia, hapa nikiongea hivi, hii itakuwa hivi. So akiwa Kiambu pale na watu wa Kiambu hawataki government, nao wenyewe ndio waliweka hiyo government na waitaki. So lazima acheze na mind yao. But Raila bado ametuangusha. Hiyo hatutaacha na tutazidi kuisema. Yeah.
On Sunday, hiyo ni Jumapili iliyopita pale nyuma, alikuwa maeneo ya Kisii na tukaona kule Raila Amolo Odinga akaweza kufanya taarifa fupi sana mno ukilinganisha na taarifa zozote amewahi fanya hapo nchini Kenya. Taarifa fupi dakika 3 pale, manake ground haikuwa inamuhitaji na pia ile ground ilikuwa hostile. Akijaribu kuzungumza pale, anaitwa msaliti, Ruto must go. Ni kumaanisha kwamba hivi sasa hivi Raila Amolo Odinga ameweza kupoteza ground.
Kwanza dadangu, nataka kukukumbusha siku ile ambayo ulikuwa unanihoji, nilikuambia ya kwamba Raila akuje kwetu sisi kama wananchi atuulize maswali, na asipokuja akienda kwa wale viongozi vigaragozi wake watamdanganya. Na ye mwenyewe alikuwa amejua wananchi wanataka nini, na juu sababu alikuwa ameweka package maybe kwa mfuko, aliignore wananchi. Na hii kitu nataka kusema ukweli, na nataka kuambia wana Kenya, nataka kuambia watu wa ODM na wale si wa ODM, especially somebody like Kimani Ichung'wah, asiongelele maneno ya ODM, maneno ya kusema ya kwamba Onyonka ndio alisponsor, Onyonka na Kibagendi ndio walisponsor wale vijana. Hiyo ni uongo mtupu. Onyonka hana pesa ya kusponsor the whole stadium. Hiyo pesa anatoa wapi? Eh? Ye si money bag kama kina Ruto, hizi pesa zetu wanachukua. Onyonka ana hiyo pesa. Haya, Kibagendi ni mtu wako na this is his term. Ana hiyo pesa, hajatengeneza pesa. So Kimani Ichung'wah akitaka kuongea aongelelee maneno ya UDA, asiongelele maneno ya ODM. Na wale vijana wa ODM ambayo wanasema bado wanasema ati akina Senator Onyonka ndio walisponsor, nataka kuambia waache hizo ujinga. Hiyo ni ujinga. Tuliambia Raila akuje kwetu sisi atuulize hizo maswali na alikataa. So hiyo vile jana nilisema, hiyo ni kugota tu, aligotewa bado, eh? Hiyo ni kugota tu bado. Kila mahali tunataka Raila akienda aambiwe ukweli ya kwamba hatumtaki na hatutaki huyo mtu ambaye ameenda kusupport. Hiyo ilikuwa kionjo. Sababu nikikumbuka vizuri, Wakati tulikuwa tunabeba masufuria tukiandamana, Kisii waliandamana. In fact, Kisii walipewa namba 1 mara 2 kwa hiyo maandamano, sababu walifanya maandamano hadi wakafukuza polisi ndani ya police station wote, eh? Na wale waliuliwa wengi. Alafu nakuja kuniambia unaungana na mtu ambaye ameua watu wako.
Na tukiwa pale, Raila Amolo Odinga alisema kwamba baadhi ya matakwa ambao waliweza kupendekeza kule KICC katika ile MOU ni baadhi ya compensation kwa watu ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano. Sasa hivi yuko katika ile serikali, wadhania kwamba hiyo mambo itaweza kufanyika na familia ambao iliweza kupoteza wapendwa wao wataweza kupata ile compensation?
Tuliambia Raila Amolo Odinga hivi, before aingie kwa hiyo serikali imeoza, vijana wale waliaga na wale ambaye wako na risasi kwa mwili zao na bado wale wako hospitali walipwe kwanza. Lakini hakufanya hivyo, walifanya ati italipwa. Kwa hii nchi yetu tunajua kitu ikishasemwa hiyo imeenda hii. So I don't think ya kwamba au vijana watalipwa. Hakuna. Raila Amolo Odinga ametudanganya hapo, na sisi tulidemand hivyo watu walipwe. But I don't see kama Ruto atatoa pesa alipe watu. Ruto ako na pesa ya kuonga hawa maIMPs ambaye tunataka kupeleka nyumbani. Ana pesa ya kulipa wale wameumia. Ana pesa ya kuonga wakubwa kama yeye. Ruto ana pesa ya mwananchi wa kawaida. Ruto ako na pesa ya wakubwa wao, wakubwa wenzake. So hawa vijana sioni wakilipwa, na hata mimi nangoja. Kuna kazini wangu aliuliwa kwa nyumba Kisumu, alitolewa kwa nyumba kauliwa. Ile wakati watu waliuliwa saa 2 za usiku Kisumu. Sijui kama unaweza kumbuka wale watu walikuwa wanatolewa kwa manyumba wakiuliwa. Aliuliwa kama analala kwake. Nataka kuona kama huyo kazini wangu atalipwa pesa yake na watoto wake waendelee na masomo. Na kama kuna Raila, hakuna kitu ambaye anaenda kutuambia. Bado tunaenda kumwekol mali popote ataenda.
Sasa hivi yuko katika serikali yake William Samoei Ruto, ambao wakati mmoja alisema kwamba hawezi akasalimiana na mtu ambaye mikono yake ipo na damu, na akaweza kusema kwamba iwapo hata mtampa William Samoei Ruto miaka 100,000 hataweza kubadilisha hii nchi.
Thank you.
Yuko hapo ndani. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wanadai kwamba hii handshake inafaa kuwa na term limit. Nyinyi mwasemaje?
In fact, term limit ya handshake inaisha. Mzee ameisha. Si kwa ubaya, but sioni mzee siasa yake ikienda zaidi ya miaka 7 ama miaka 10 ijayo. Hii imeisha. Lakini kitu ambayo nataka kukuambia ni hivi. Raila Amolo Odinga alituambia vizuri wakati Raila bado alikuwa kwa sense yake. Alisema whether tupatie Ruto miaka 100 hata deliver. Even right now, hata akiwa ndani hawata deliver wote. We are the people who will deliver them to hell. Waende hell. Na hiyo hell ni Sugoi na wapi? Bondo, kama Raila bado atakuwa ameshikana na huyo mtu.
Na mnasema kwamba mtaweza kuwasafirisha kule manyumbani kwao. Nyinyi mna nani ambaye labda mnataka kureplace na yeye ifikapo mwaka 2027?
Kenya kwa saa hii tunataka kiongozi ambaye ana msimamo na katiba. Kenya tunahitaji mtu ambaye anasimama na haki ya binadamu, si mwananchi. Kwa viongozi wote ambaye wamejitokeza, ukiangalia Matiang'i ambaye anapigiwa debe sana, Matiang'i ako na scandal ya shamba wapi? Hapa Kasarani, ambapo pia yeye tukimweka pale mbele bado wizi itaendelea because alikuwa part. Mimi nataka kuambia Wakenya, Mungu ametupatia mtu mmoja ambaye anaitwa Emeritus Justice Maraga. Huyu Maraga ukiangalia alipelekewa pesa ili asinullify election, sababu alisimama na ukweli akanullify election. Huyu ndiye jaji ambaye wakati alikuwa jaji ukimpelekea kesi na umuonge, instead achukue hiyo pesa, wewe ndiye anakuweka Ndani na hiyo pesa yako yote. Huyo ni mtu ambaye amesimama na haki. Na Kenya sahi tunahitaji mtu ambaye anasimama na haki ili Kenya yetu itengenezwe. Pesa zetu zinaibwa left, right, center kila siku, kutoka asubuhi hadi asubuhi pesa inaibwa. Mtu ambaye atasimamisha hizi uongo zote na uwizi yote ni mtu mmoja ambaye anaitwa Justice Maraga. Sababu Maraga ni mwenye mtu ambaye amesimama na haki kwa hii nchi na watu wote wanaelewa msimamo wa Maraga.
Niruhusu mwenzangu tuweze kutimitishia hapo kwa sasa, manake muda unazidi kunipa kisogo na nitakutafuta wakati mwingine manake. Naam.
Lakini kuna kitu ambaye nataka kuongelelea maneno ya Ruto jana alitembea pale Isili kwa dakika moja.
Kwa dakika moja labda. Naam.
Wakenya, mimi nawaambia hivi, msidanganywe kila siku ya kwamba tutajenga, tutafanya. This is the right time ya Mr. Ruto kufanya kazi. This is not the right time ya kupeana maagano kila siku ya tutafanya, tutafanya. Hii maneno ya nini river, is it river what? River Nairobi ama Nairobi River? Saa hii ni miezi karibu 8, mwaka mzima akiongelelea maneno ya tutaajiri watu 6,000 wafanye hii. Hadi jana baada alikuwa anaajiri watu na mdomo pale. Leo ametudanganya ya kwamba anaenda kutengeneza Mathare ikuwe city. Kama Nairobi yenyewe ndio mabarabara ziko mbovu hivi, je, Mathare itakuwa city namna gani? Wakenya tumejua mahali popote Ruto anaenda, Ruto ni muongo na msichukulie maneno zake serious, sababu kwa dunia mzima inajulikana Ruto ni muongo na hakuna kitu ambaye atasaidia hii nchi. So Wakenya tujiadhari na huu mtu. Hii maneno ya kutuambia kila siku ametenga ametenga, tumechoka na kutenga. Tunataka kuona kitu ikifanyika. Asante.
Naam. Shukran sana ndugu yangu kuweza kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya semi za Wakenya, semi tofauti tofauti ambazo zimejawa na hasira, zingine zina hisia chanya, lakini kila siku ya wiki nitakwambia kwamba cha mtu liwa na mtu, chuma uliwa na kutu, na mtu ni utu. Asiyekuwa na utu si mtu, lakini si kila mtu ana utu. Tafakari.